Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
What's up Tanzania? Wewe mtu ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Kismatytv. Jina langu ni Glory Makupa, wewe ambao unanifuatilia kule Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Umefika ule muda wa exclusive interview, na kwa siku ya leo nakuletea vijana wawili kutoka A Town, ma artist ambao wanakuwa wanafanya muziki wa Bongo Flava. Watakuja kutuambia vipi kwa mwaka 2019 game la muziki wa Bongo Flava hapa Arusha wanauonaje, na je, wana mpango gani zaidi ili kuweza kufikisha muziki wetu sehemu ambako inatakiwa ufike. Stay tuned, enjoy. Kama nilivyokutaarifu ndani za studio zetu leo nitakuwa na vijana wawili kutokea A-Town ambao wanafanya muziki mzuri wa Bongo Flava na tayari wameshawasili katika studio zetu. Moja kwa moja tuungane nao tujue ni vijana ambao wanafanya muziki wa aina gani. Bwana kijana, mambo vipi?
Fresh.
Mzuka?
Fresh kabisa.
Bomba?
Safi.
Hapo Valentine. Hamna kitu kama hicho wanazingua.
Valentine. Mbona imeshapita ila thank you.
Hebu tuambie wewe ni nani na unafanya muziki wa aina gani kutokea hapa A-Town?
Naitwa Fijo, Fijo. Nafanya mziki wa Afro Trap.
Afro Trap. Tumekuona uko na brother meni mwingine pia pembeni yako. Brother, unaweza kutuambia unaitwa nani?
Mi unaweza ukaniita Yoji and nafanya mziki wa Afropop pia and naimba na rap, so yeah, that's all.
Eh bana, hao ndio vijana wawili ambao wamekuja katika studio zetu za Kismatytv. Yuko brother Yoji pamoja na kijana mwingine pembeni yangu ametuambia anaitwa Fijo. Eh bana Fijo, unaweza kuniambia lengo kubwa zaidi lililokufanya wewe leo kufika katika studio zetu za Kismatytv?
Yeah. Actually nimekuja mimi na mwenzangu hapa Yoji, tuna ngoma yetu mpya inaitwa Slow Down. Ni apology na ni dedication kwa mpenzi wangu ambaye kuna vitu tunapitia.
Kabla sijataka kuendelea, umeniambia mmekuja mna ngoma yenu wawili. Sasa sijaelewa nyie ni kundi au kila mtu anaimba kivyake?
Independent.
Kila mtu anajitegemea, au sio? Kama kila mtu anajitegemea, kwa nini kwenye ngoma yako umeamua kumshirikisha Yoji?
Yoji ndo the right person wa hiyo ngoma. Hakuna mwingine ambaye anaweza akafit wala kufanya kingine zaidi ya Yoji.
Unataka kuniambia Yoji ndo anafiti? Sio kwa sababu Yoji ni mshikaji wako pia ni bure, umeangalia kwa sababu ni mtu wako wa karibu, haiwezi akakutoza zile gharama ambazo zinatakiwa zitozwe na ambaye angesimama kwenye nafasi hiyo.
Hiyo naweza nikasema ni etc, lakini cha msingi ni kwamba yeye ndio mtu sahihi wa hiyo ngoma.
Haya bwana, hayo ni maneno kutoka kwake Fijo. Ametuambia kwamba Yoji ndo mtu ambaye angeweza akasimama kwenye hiyo nyimbo ili nyimbo iwe na ile ladha ambayo wenyewe walikuwa wanahitaji. Bana Yoji, wewe ni nani kwa Fijo?
Ni rafiki wa Fijo and tunafanya wote kazi. Yeah, it's like my brother, man.
Hii ni kazi ya ngapi kati yako inayokufanya?
Hii ni kazi ya kwanza kabisa ambayo ndo kuna kazi zingine zipo lakini hii ni ya kwanza kabisa kufanya na yeye.
Lakini kilichokuleta zaidi ni kwa ajili ya kilichokuleta zaidi ni ngoma uliotoa sapoti kwa rafiki yako ambaye ni Fijo. Kwa hiyo ngoma ni ya Fijo lakini wewe umeshirikishwa.
Yeah.
Bana Fijo, nije kwako nikuulize ili swali. Umetuambia ngoma inaitwaje?
Slow Down.
Slow down. Unajua sio wote ambao tunakusikiliza tunaelewa nini maana slow down. Umemaanisha nini kwenye slow down?
Ni kwamba punguza mwendo, baki na mimi. Yani hiyo ndo meaning iliyoko nyuma.
Ilikuwa kwa nini iwe punguza mwendo na isiongeza mwendo?
Actually ni kwa sababu ngoma nimemtengenezea mpenzi wangu ambao tulikuwa tumekorofishana kidogo, si unajua? Kwa hiyo ni kama apology bana, usiondoke, najaribu kumkumbusha ni vitu gani ambavyo ninaviona kwake siwezi kupata kwa mtu mwingine.
Umesema ngoma umetoa kwa ajili ya kumapologize mpenzi wako, lakini sijaelewa. Naona kuna ua la nyekundu hapa alafu kicheke ya mambo ya maua mekundu, au ndio mwezi wa pili unaendelea kuzifanya ishara za maua. Ua ili hapa naliona bro bana. Kamata mzigo wako. Usitake kuja kuniachia msala. Hebu nipe maana halisi ya hilo ua uliokuja nalo hapa studio, na ngoma umetuambia inaitwa Slow Down, na umetuambia mziki wako umemwimbia girlfriend wako ambaye kama vile unataka apunguze mwendo, spidi zake uzielewi.
Actually maua haya ni mwendelezo wa nyimbo yangu, sababu ni maisha, ni lifestyle, afu ni kwamba ni apology na pia ni maua ni mazuri. Hebu nanusa kwanza.
Jamani.
Utakataa nikikwambia I'm sorry?
Haya bana, mpenzi wako anajua kwamba siku ya leo una exclusive interview na kuna kitu umekifanya kwa ajili yake, kuna ngoma umetoa kwa ajili yake, unaomba usamehe.
Yeah, hopefully anaangalia kwa sababu alikuwa amekasirika kwa naomba Mungu aiangalie, hata marafiki zake wamwambie.
Unajua bana, mimi unavyoniambia mtu amekasirika, unaniacha na vibe. Nini chanzo cha mpenzi wako kukasirika hivyo? Unajua eh? Angalau kwa sababu hilo huwa lenyewe la bei ghali. Ndani kuna kadi ya slow down eh. Unajua watu tumeshazoea red card hivi kwamba mambo ni mazuri.
Niliteleza kidogo. Sasa nikasema
Kutelezaje? Unajua kuteleza ni kwingi. Ulitelezaje?
actually nilicheat na best friend wake.
Bana, Fijo ametuambia dhumuni la ua lake ambalo tunalitazama hapa kwamba alichiti kwa rafiki wa kike wa girlfriend wake. Naweza nikasema mambo ni mazito sana kwa kitu ulichokifanya mpaka ukaamua kutunga nyimbo. Ni bonge moja la creativity ambao umetumia. Bana, naomba nikuulize swali lingine. Toka umeanza kufanya mziki, una career ya miaka mingapi toka umeanza kufanya mziki au ndo unaanza? Unaweza ukatuambia?
Yeah, actually ndo nimeanza muziki.
Umeanza mziki. Nani ambaye amekuinspire kupenda mziki?
Influences zangu zinatoka kwa watu wengi. Nasikiliza miziki ya aina mengi, ila mostly nasikiliza sana Jay-Z, Chris Brown, Usher Raymond,
Hao ndio watu ambao unakuwa unasikiliza. Lakini watu walionitajia, kumbuka sio kwetu kibongobongo. Kibongobongo nani hapa zaidi ambao unamkubali mpaka mwenyewe ukasema da, na mimi nautamani mziki?
Kibongo bongo. Nisikudanganye, yani nasikiliza kila mtu mwenye mziki mzuri.
Sawa, unasikiliza, lakini kuna moja bora zaidi ambayo mwenyewe ulimsikiliza tu, kuna moja ya kundi ambalo mwenyewe ulisikiliza ukasema mwenyewe natamani kuimba mziki.
RIP Albert Mangwair, man.
Kwa hiyo Ngwea ndo mtu ambaye amekushawishi wewe mpaka ukaupenda mziki. Hatari sana. Huyu ambaye alikuwa anazungumza hapo ni Fijo na ametuambia Albert Mangwair ni mmoja wa artist ambaye ameminspire kupenda mziki. Bwana, rest in peace Ngwea popote ambapo ulipo. Bwana Fijo, ni challenge gani au ni kitu gani ambacho unakutana nacho kwenye mziki japokuwa ndo umeanza mpaka wewe mwenyewe unakata tamaa ya kufanya mziki?
Siwezi kusema ni naweza nikakata mziki, kukata tamaa, sijawahi kukata tamaa. Ila kusema challenge labda ni muda. Muda ndio inakuwa ni tatizo kidogo.
Muda katika mziki wako, muda ndo vitu ambavyo wewe mnakuwa mnapishana navyo na ndo challenge kubwa sana kwenye mziki wako. Ngoma yako umefanyia studio gani?
Kalizon Music.
Kwa nini Calzone Music?
Ni kwanza kabisa nilikuwa nafanyaga mziki, nikajaribu kufanya na Goncha, ila nilivutiwa zaidi na producer mmoja matata anaitwa Fex.
Fexy ni moja producer pia kutokea Town, ni mmoja pia producer ambaye anajulikana, ni mmoja pia producer ambaye amefanya ngoma za watu wengi, lakini Fexy ndo mtu ambaye umetuambia vile vile binafsi amekuvutia zaidi, au sio? Bana Fijo, naomba nikupe mapumziko mafupi, moja kwa moja tuungane na Yoji. Bana Yoji, mwenzako ameingia studio, amebeba ua na ameshanipa maana, amebeba ile ua la red kwamba ameapologize kwa mpenzi wake kwamba aliteleza. Wewe nakuona unakula maepo tu, alafu brother man kama kijana wa town kula epo kashasha sana.
Napenda wepo wewe.
Kwa hiyo wewe unakula epo kwa sababu gani? Wewe kimekusibu nini mpaka leo umeamua kuingia na epo studio?
Unajua kwanza hata nikiwa naongea hivi nakuwa natema, you know what I'm saying? Yani nakuwa fresh.
Kwa hiyo ukiwa unakula epo unakuwa fresh na nini. Unajua mavibe ya wenzako, kuna vijana wengi town vibe lao wengi linakuja kwa vitu tofauti tofauti, lakini la kwako la kitofauti zaidi.
Unaelewa?
Wewe congratulations sana. Ila mtoto wa kiume kula epo ni hatari. Sijajua ni mtoto wa kiume kula epo ni hatari kwangu mimi binafsi, sijajua kwako wewe. Bana Yoji, unadhani kwa sababu gani Fijo amekuchukua wewe ukashirikiana naye kwenye nyimbo yake na simchukue mtu mwingine?
Sababu ni hiyo hiyo, kwa sababu ameshakwambia sababu kwamba nilitakiwa kuwa kwenye ngoma yake, that's why nikaimba. Yeah.
Umelipwa?
Hiyo ni makubaliano yetu. Ni secret.
Kwa umefanya secret issue. Sio kwamba umefanya ngoma lakini hujapata malipo.
Yeah.
Wewe unafanya muziki.
Ndio.
Kwenye muziki una muda gani?
Na muda mwingi kwa sababu yani hicho ndo kitu kikubwa ambacho nakifanya kila muda.
Kwa muda mwingi sana nipo kwenye mziki.
Muziki wa Town unauonaje?
Mziki simple, lakini ni simple kwa sasa hivi. Sio kama zamani watu walikuwa wanafanya ngumu sana. Sasa hivi kila mtu anabana, you know what I'm saying? Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia muziki wa Town umekuwa simple. Sasa hivi watu wanatoboa, wanafikia malengo ambayo walikuwa wanahitaji.
Ukitaka wewe tu kutoboa ni wewe tu. Yaani hata yeah.
Bwana, huyu ni Yoji ametuambia sasa hivi muziki wa Town kwamba umekuwa mrahisi. Sasa hivi watu wanafikia malengo ambayo wanataka malengo ambayo wametarajia kufikia. Hebu niambie, toka umeanza muziki, mafanikio gani ambayo umeshawahi kuyapata?
Mimi mafanikio niliyoyapata ndo kama hivi unaniona niko hapa, haya ni mafanikio. Sijapata hela bado, lakini nimepata watu. Watu wa kunisapoti kama hawa na wengine wengi. So hayo ni mafanikio kwangu. Yeah.
Hayo ndio mafanikio makubwa ambayo umeyapata kwako. Unafanya muziki wa aina gani?
Okay, na rap, naimba and afro trap pia, afro pop naimba sana yani. Naimba.
Hivi kwa nini vijana wengi wa Town hawezi kusema wanafanya muziki maybe labda bongo flavor au waseme na lazima tu waseme mimi na rap na nini? Hivi kwani Town ni slogan lazima urap?
So lazima. Ila ndo rap ilipotokea.
Lakini tumeyasikia mengi kutoka kwa Yoji ambaye pia ni moja ya kijana kutokea Town ambaye ameshirikishwa kwenye ngoma ya Fijo ya Slow Down. Bwana Fijo, kwa nini slow down?
Slow down, because people have to slow down and listen. Slow down, sikiliza. Slow down, tafakari. Slow down, nisamehe.
Unajua unavyozungumza hivi kama yule ambao unaomba msamaha na hisi anakoa na vile kupitia mimi msamaha unaupata. Kuna pambano la kunilipa hapa, ujipange sana, au sio? Bana, tukiachana na hilo swala la slow down, niambie kwa nini umefanyia mziki wako kwa Calizon Music? Na kwa nini na ngoma zako zote unataka kuendelea kufanyia kwa Calizon Music au utabadilisha studio?
Yeah, actually hii ni ngoma moja wapo ya nyingi ambazo nimefanya na nitafanya ndani ya Calizon Music. Tunamshukuru sana Brother Gonche yuko mainstream. Ni mtu ambaye anatia support sana, katutengenezea pia kijana wetu Mr. Fex. Tunamshukuru Fex na Goncha na Calizon Music nzima kwa ujumla.
Kwa hiyo kwa sababu ni ngoma yako ya kwanza, tutegemea hata ngoma zinazokuja zote atatengeneza Fex.
Nyingi zitatengenezwa na Fex, ila sio zote. So hiyo lazima nitafanya na watu wengine, kwa sababu kwenye industry kuna wako watu wengi wenye uwezo tofauti na waliojaliwa na Mungu kwa vitu tofauti. Kwa hiyo lazima nitafanya na watu wengine.
Haya bwana, Fijo ametuambia kwamba ngoma zipo nyingi, lakini mtu ambaye atatengeneza nyingi zaidi kuliko ni Fex ambaye inatengenezewa pale Calzone. Hizi studios ni Calzone eh? Ndafu ndo anapatikana Fex pale ndani yake, nadhani kitu kama hicho. Haya bana. Kumekuwa na lawama nyingi sana za watu pamoja na mashabiki wakisema baadhi ya wasanii wengi wa Arusha wanapenda kumtumia Fex labda kwa sababu Fex ni cheap zaidi kuliko wengine. Sasa sijajua wewe kwa upande wako ili unalizungumziaje ukiwa kama ni moja ya artist ambao umetengenezea ngoma pale kwake.
Kwa kujibu swali lako, kwanza ninapenda kusema kwamba mziki sio pesa. Kwa nini nakwambia hivyo? Unaweza ukawa unatumia hela nyingi kutengeneza mziki mbaya kwa producer ambaye unafikiri labda anaweza katengeneza hit. Unajua wengi wanafanya, wanatumia hela nyingi kutengeneza hit songs ambazo sio hit songs. Lakini kwa Fex, kwanza kabisa sio cheap, nakataa. Ila Fex nimefanya naye kwa sababu ana mziki mzuri. Sikiliza Slow Down afu uniambie ni mziki mbaya. Shetani mwenyewe atakataa. Yaani kuna saa shetani anasikiliza ngoma anakataa, anasema oya, this, haiwezekani.
Haya bana, tumesikia ni maneno kutoka kwake Fijo, anasema bana mziki sio hela, ila kukumbuka kwamba bila hela hakuna mziki vile vile. Hiyo pia ni moja ya point ambayo unatakiwa ikamate. Kwanza mimi naweza nikakwambia kwa hapa Town kuna madirector ambao pia ni wengi sana, lakini kwa nini wewe umeamua kumtumia director ambao umemtumia? Na tunajua kuna Freeman ambao wameonekana sana wakitumika kwenye video sana sana za wasanii ambao wameshatoka. Kwa nini umeamua kumtumia wewe kwako?
Nimeamua kufanya video na Babli kwa sababu Ni mtu ambaye nilipitia videos ambazo amewahi kuzifanya. Nikamsikilizisha ngoma kwa sababu alikuwa ni tumekutana Fex, kwa Fex Kalizon, akasikiliza ngoma akanipa idea, na ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana kufanya naye kazi. Alinipa idea nzuri sana ya video na nikaongea naye na alikuwa very supportive. Ni family by the way, yani ni bro, yani unajua, so that's how it went down. Yani ni mtu ambaye nampenda.
Bana Fijo, umetuambia kwamba una management, lakini kumbuka kwamba wanaokutazama ni wengi na wanaotazama muziki wako japokuwa ni ngoma yako ya kwanza Slow Down umetoa ni wengi vile vile. Na umeshakuwa na management. Je, akajitokeza mtu mwingine anataka kukumanage, ili swala unalizungumziaje?
Wacha ni kujibu kwa facts, ni wajibu. Slow Down audio na video tumeweza kuorganize kwa resources tulizonazo, sio nyingi lakini zimetosheleza kwa kujitosheleza. Tukafanya audio na video, na kile mnachokitazama hiyo ni invitation, au sio, ya watu wanaopenda mziki mzuri, kwa sababu we are making good music. After all, tuna genre yetu ya mziki inaitwa good music only, kupromote mziki wetu kufikia dunia nzima, kwa sababu trust me, we are here to change the game, and it's not the game, the whole world. Kwa hiyo ni invitation kwa management ya ambaye anapenda mziki mzuri na kufikisha mziki wetu mbali. Yani mnaweza wanakaribishwa, lakini sisi kama sisi tutaendelea kufanya, na mtu akipendezwa anaruhusiwa kuja.
Haya bana, kwa hiyo chance ipo kwa wewe mtu ambaye unataka kutoa pia management kwa mtu mzima Fijo au kijana ambaye anafanya mziki mzuri, nafasi zipo wazi. Kijana yupo kwa ajili ya kufanya mziki mzuri, na wewe ambaye unataka kutoa support pia unaruhusiwa. Na vipi kuhusiana na swala zima la mziki ambao unakuwa unaufanya, challenge za watoto wa kike unawezaje kuzikwepa?
Najitahidi ku apologize kwa mtoto wangu. Baby, slow down, this is for you. Mimi nina girlfriend na nampenda, japo kidogo tumekwaruzana, lakini naamini ni sehemu tu ya maisha tunapitia, tuta rectify mambo na tutasonga mbele.
Aya bwana, nimefurahi kwa sababu umeongea design fulani hivi unajiamini. Mimi hapa nina boyfriend, wewe hapo umesema una girlfriend, lakini naweza kusema mimi nina boyfriend. Nimekuelewa zaidi kwa mimi ambaye niko na wewe hapa ndani, ndio mtu ambaye nimekuelewa zaidi. Yeah, bwana Fijo, ni issue gani ya kijinga sana ambao ulifanya mpaka leo nikiona nasema da, nilifanya bonge moja la mistake?
Kwanza sipendi kusema hichi kitu, lakini ni kwa sababu nikikisema nakuwa na relive ile moment, unajua. Kitu cha kijinga ambacho nimefanya na najutia na nitaendelea kujutia ni swala la kumcheat girlfriend wangu, na sio tu kumcheat, nilifanya hivyo na rafiki yake.
Kwa hiyo ndio issue ya kijinga zaidi ambayo mwenyewe ukikumbuka unasema da, nilikosea sana.
Seriously, yani ni kitu cha kijinga, ni ujinga na ni utoto. Yani huwezi kutofautisha ni ipi. Na kokote aliko, baby, I'm sorry, sitaka kurudia.
Nataka urudie tena. Bwana, hicho ndo kitu cha kijinga sana ambacho alikifanya Fijo, na mtuambia ni kumcheat girlfriend wake, ndio maana mpaka leo yani kumuuliza tu ili swala feeling kama vile anataka kulia, ila bado tuko na Yoji hapa na mwana anakula epo tu. Sasa sijaelewa kwa nini ile epo leo linaliwa sana bro. Sijaelewa ile epo, afu mtindo ambao unaula sielewi unakula kulaje ile epo bro.
Nimekula huku mwana kwamba ambapo kujaiva sana huku. Acha huku.
Kwa nini umepacha kwa ambako hujaiva sana?
Huku ni upendo huku.
Wewe upendo wako unaashiria kwa nani?
Huku nitakula na babe. Na babe.
Oh, unaye babe?
Nitakula na babe nikitoka hapa.
Kwa hiyo babe umemwacha nje. Aya bana, tumemsikia mengi ambayo ni rafiki yako pia ni artist mwenzako amezungumza kwamba sisi ameanza muziki kuna mambo mengi ambayo amepata, sana sana ni upendo, ameweza kuandaa baadhi ya event, lakini wewe ni moja pia artist ambao umeanza muziki wako kitambo zaidi kuliko inaweza nikasema wewe ni brother yake kwenye game nzima la muziki tukizungumzia tasnia ya burudani. Lakini sisi wewe umeanza, umeshawahi kuandaa show ngapi na una mpango gani kuhusiana na show au event kwa hapa town?
Na mipango mikubwa ambayo pia ikitick kwa jinsi ambavyo mimi nimepanga itafanyika. Bado sijaandaa show yoyote and ni mipango tu, unaelewa? Ni mipango. Yeah.
Bwana Yoji ametuambia vile vile ni mipango tu, ikitimia ataandaa bonge moja la show town, itakuwa show kali zaidi. Bwana Fijo, umeshaenda tuambia katika wasanii wote wote unatamani kupiga nao collab, lakini tukiachana na hilo, katika wasanii wote wa kike ni msanii gani ambaye una hisia naye za mapenzi, yani hata kukutana naye utamwambia ukweli hisia zako, kitu ambacho inahitaji?
Na girlfriend wangu ni mzuri na nampenda, most sexy lady I've ever seen. Ila V Money, you're a bag of money. Yani Jux, watch your back. Akija Chuga harudi kwao.
E bana Jux, umesikia kutoka kwa Fijo kwamba V Money Vanessa Mdee V Mapene ni moja ya artist ambaye Fijo ana feeling nice. So bro, take care. Ikitokea la kuja Chuga ambatana na bana. Kabla ya kuagana pa studio, natamani mi mwenyewe ni slow down, angalau niweze kuona ishara za hizo nyimbo, kama vile na mimi naweza nika slow down, ngoma inaweza kanishawishi nikaingia kwenda kusubscribe sasa hivi.
Ayo, ayo. Okay. Hii ni kwa ajili yako, si ndio? Kwa ajili yako tu. Okay, let's do this. Slow it down baby. Calm down baby yo. Utanumiza baby. Usinumize mwenzio.
We, hayo ni mambo ya slow down na bonge moja la dedication. Bwana Fijo ndo mwenye ngoma, natamani ndo uvunje kabisa, ni slow down mpaka nijikute nimo chini kabisa kwenye red carpet.
In the dark, you're my light. In my wrongs, you're my right. You take the good and the bad and make it sound so nice.
Haya bana, sijui kwenye daki kuna nini, ila sidhani kama ni ukweli hicho kitu umezingua bro. Bana, hao ndo vijana wawili ambao nilikuwa nao hapa ndani. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Kismatytv, endelea kufuatilia mambo yote ya kiburudani pamoja na mengine mengi ambayo tunakuwa tunakuletea kwenye YouTube channel. Haya bwana, mtu akitaka kupata nyimbo yako kwa sasa hivi Slow Down anaipata wapi?
Ngoma iko kwenye platform zote. Ukienda Audiomack, ukienda iTunes, ukienda Amazon, Shazam, kote YouTube. Slow down and listen to that.
Wanakupata kwa jina gani?
Instagram napatikana kwa Fijo_de_god.
Unajua bwana, hiyo Fijo mimi mwenyewe kwanza naweza nikatamka mambo mengine hapa. Unaweza ukatajia hizo spelling za Fijo ili kwa mtazamaji ambaye sasa hivi anakusikiliza aweze kujua jinsi gani anaweza kukufuatilia ili kuweza kukupata kwa urahisi na kupata nyimbo zako kwa urahisi.
Jina ni Fijo_de_god. Link iko kwenye bio.
Haya bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Ni mziki mzuri tunafanya kwa ajili ya watu wazuri. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Kismatytv, Fijo the God, na endelea kusikiliza mziki mzuri na kutune in to Kismatytv.
Hatari sana bana, bado sijamalizana naye. Pia pembeni yangu niliambua Yoji ndo mtu ambaye ameshirikishwa kwenye ngoma. Bwana Yoji, wewe pia ni moja ya kijana ambaye unafanya mziki vile vile ni artist. Watu wakitaka kupata ngoma zako wanakupata wapi? Na wanazipata wapi vile vile na wewe mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii tunakupata vipi?
Tuanze kwanza kwenye mitandao ya kijamii. Unanipata kwa jina la Tsyog, Tsyog, Tsyog. Yaani kwamba TSYOG. Yeah, and kuhusu kupata nyimbo zangu Mkito, na pia kwa jina hilo hilo YOG Mkito, na kuna Mdundo, website nyingi nimeweka nyimbo. Yeah.
Haya bwana, hao ni vijana wawili pia ni maartist kutoka A-Town ambao walikuwa nao hapa ndani leo kwenye exclusive interview. Umesikiliza wengi wakiwa wanauzungumzia mziki wao, umesikia pia wengi wakitoa maoni juu ya mashabiki zao ambao wanapenda kuwafuatilia. Tumesikia pia malengo yao mengi ambayo walio nao, wanasema kwamba wanataka kugeuza mziki wa A-Town kuwa kama New York, kwa sababu Slow Down yenyewe ukiambiwa ni kijana wa A-Town ameimba, unaweza kusema ma kweli mziki wa A-Town unataka kubadilika. Bwana Yoji, neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Kikubwa ni kusapoti mziki mzuri na wengi wanaosupport, lakini tunahitaji watu new pia waendelee kusupport mziki na tunawapenda. Yeah, that's all.
Haya bwana, jina langu ni Glory Makupa, unanipata kule Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Nilikuwa na vijana wawili kutokea Town, behind the camera director D2. Enjoy.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.